Naomba niseme hivi kwamba taarifa hizo tunazo hizo taarifa kwenye ofisi yangu, nimearifiwa na kamanda wa polisi wa mkoa. Tarehe 9 kulitokea kurupushani kati ya askari wetu wa TANAPA na mgambo pamoja na wananchi, baadhi ya wananchi ambao walikwenda ndani ya hifadhi kwa ajili ya kutafuta kuni. Katika kurupushani zile, kama mlivyosema, ikatokea bahati mbaya, kuna mwananchi mmoja akapigwa risasi na amefariki. Kwa hiyo jeshi la polisi, pia kamanda wa polisi wa mkoa Saka Simon Maigwa, wanaendelea na uchunguzi na wamekamata askari wawili pamoja na mgambo kwenye hilo tukio. Sasa jambo kama hilo likitokea na serikali na jeshi la polisi limechukua hatua, sio vyema tena wananchi kuchukua sheria mkononi. Jana kuna baadhi ya wananchi wapatao, sina takwimu kamili, lakini nimeambiwa zaidi ya 200 walikwenda kwenye geti la KINAPA, wamefanya vurugu, wameharibu miundombinu, wamekata barabara ambayo imejengwa kwa gharama kubwa, wamekata mabomba ya maji. Lakini pamoja na yote, kule juu kulikuwa na watalii wa nchi mbalimbali pamoja na Watanzania ambao walikuwa wanateremka baada ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo wale wageni wamechelewa kwa muda mrefu kwa sababu walikuwa wanaogopa hali iliyopo. Kwa hiyo nilimwagiza kamanda wa polisi wa mkoa na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa na mkuu wa wilaya ya Moshi kwenda kwenye eneo la tukio. Wamefika, wameongea na wale wananchi, lakini kinachoonekana kwamba na kwa maelezo ya wananchi kwamba wale sio wa pale, sio majirani na ofisi za KINAPA. Wao wametoka huko alikotoka huyo kijana ambaye mauti yamemfika. Kwa hiyo nataka niseme kwamba jeshi la polisi liko timamu, linafanya uchunguzi na jambo kama hilo ni kubwa, na askari wa TANAPA wawili tunawashikilia pamoja na mgambo waliokuwa kwenye eneo la tukio. Sasa ni waombe wananchi, kama kawaida yetu sisi wana Kilimanjaro, kutokuwa na vurugu. Tumeshajenga mazingira mazuri ya utulivu kwenye mkoa. Kwa hiyo kufanya mambo kama hayo ambayo serikali inachukua hatua sio jambo zuri wala sio jambo jema, na mimi mkuu wa mkoa na waonya na kuwaasa, na kwa wengine linapotokea jambo wasichukue sheria mkononi, kwa sababu pale sasa tunaingia gharama kubwa serikali kurudisha lami barabarani, kurudisha mabomba ya maji ili wananchi wengine waweze kupata maji. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndiyo yaliyotokea, lakini hatua zinachukuliwa. Tumezungumza na tutaendelea kuzungumza na tunaendelea kuzungumza wakati wote kwenye vikao vyetu vya kamati ya usalama ya mkoa kwamba askari wasitumie nguvu kupita kiasi. Lakini kama askari anakwambia simama, si unaona askari sisi ndo wa kumkimbia, anakwambia simama, halafu wewe unakuja huko umeshika panga unamfuata askari, askari anafanya nini? Kwa hiyo niombe wananchi wakiambiwa mahali popote, sio huko tu msituni, hata barabarani, hata wenye pikipiki, bodaboda, wanaobeba mirungi, wanaobeba bangi, wakishasimamishwa wasimame. Wasiposimama matokeo yake wanakwenda kufa. Lakini tumeshaelekezana na tutaendelea kuelekezana hatua za kuchukua.